Ukiwa unatengeneza matangazo ya kulipia na ukaamua utumie Facebook Ads Manager, unakuwa na control zaidi ya matangazo yako. Wewe unakuwa unajua matangazo yako yaende kwa nani, unaweza ukacontrol kila kitu. Lakini ukiboost kuna vitu ambavyo huwezi kucontrol, na ndio maana watu wengi wanapenda kutumia matangazo ya kulipia. Japokuwa mimi sipendi sana kutumia matangazo ya kulipia ya kwa kuboost. I mean kwa kutumia Facebook Ads Manager, kwa sababu waga napendelea kuboost kwa sababu wateja wangu wengi wako Dar es Salaam. Kwa hiyo waga nashauri kama upo Dar es Salaam, boost tu tangazo, lakini hakikisha hilo tangazo ni zuri. Yaani hilo tangazo ni zuri, yani ni zuri la kuvutia watu. Sasa leo kwenye hii video nataka nikuonyeshe baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukafanya ndani ya Facebook Ads Manager. Na kitu ambacho tutakizungumzia kwenye hii episode au kwenye hii video ni kufanya matangazo ya retargeting kwa watu ambao ni followers wako. Sasa nitakufundisha leo specifically jinsi ya kutengeneza audiences kwa ajili ya kufanya retargeting. So kwa mfano, ngoja nikupe mfano. So huyu ni mteja wangu. Huyu ni mteja wangu anaitwa Pregnancy Nutrition TZ. Nakupa mfano mzuri sana. Itabidi sijui yuko wapi pregnancy. Okay. Sijui yuko wapi huyu pregnancy. Ah, huyu hapa. Okay. So huyu ni mteja wangu ambaye namsaidia kwenye marketing na mambo kama hayo. Sasa unaweza ukaona kwamba akaunti yake ina engagement kubwa sana. Ukiangalia kwenye engagement hapa utaona watu wana like, wana comments, wana share, wana save content zake. Kwa mfano hii video imepata views 43,006. Hii video imepata views 24,000. Hii imepata views 10,000. Hii imepata views 46,000. Hizi zote, hii 45,000, hii 98,000. Zote hizi ni organic by the way. Zote hizi. Sababu mimi ndo niko nyuma ya huu mchezo. Okay? Kwa hiyo ukijiuliza, anawezaje kufanya hivi? Kwa kweli Mungu amemsaidia sana. Ndio, Mungu amemsaidia sana kupitia mimi Kamuhangire. Anyway, tuendelee ndugu zangu. Tuendelee. Anyway, sasa hapa nachotaka nikufundishe ni tuseme kwa mfano mimi kama mtaalamu wa marketing nataka nitangaze labda bidhaa au huduma za huyu dada, lakini tangazo langu nataka liende kwa watu ambao waliwahi wanamfahamu huyu dada. Sasa unaweza ukajiuliza, kwa nini nifanye hivyo? Kwa nini nitengeneze tangazo ambalo nataka liende kwa watu wanaonifahamu peke yake? Kuna sababu. Watu wanaokufahamu tayari washashawishika na wewe, tofauti na watu ambao hawakufahamu. Watu ambao hawakufahamu inabidi uanze kuwapitia kwenye hatua tofauti tofauti za kimarketing, okay? So waga nasemaga, waga tuna kitu tunakiita marketing funnel kwenye waga tuna kitu tunakiita marketing funnel. Okay? So hii marketing funnel ni kama chujio fulani hivi kwa ajili ya kuchuja wateja wako. So kwa mfano, ngoja nikupe mfano mzuri hapa, utanielewa. Waga kuna hatua kadhaa ambazo wateja wanapitia kabla hawajanunua vitu vyako. Hatua ya kwanza, hivi vitu nimefundishwa chuoni by the way, nimefundishwa shule. Japokuwa ndo maana natumia na kuelezea hivi ili unielewe, na sina njia rahisi ya kuelezea tofauti na hivi. Okay? Kwa hiyo naomba univumilie. Kuna hatua kama tano au sita, inategemea na mtu anayechambua, waga mteja anapitia. Hatua ya kwanza ni awareness. Wateja kwanza lazima wakufahamu ndio waje kununua. Hawezi wakanunua vitu vyao kama hawakufahamu. Hatua ya pili ni consideration. Lazima wawe wanakufikiria kama wanaweza wakanunua kutoka kwako. Conversion ni maamuzi ya wao kununua. Loyalty ni maamuzi ya wao baada ya kununua waamue kubaki. Na advocacy ni kwamba baada ya kubaki waamue kukutangaza. Sasa sio kila mteja atapita kwenye hii hatua. Kuna watu ambao wanakufollow, wako aware, wana ile awareness, wanakufahamu, lakini hawanunui vitu vyako. Hawa ni watu ambao wako kwenye awareness, ile waliamua wasitoke kwenye awareness waende kwenye conversion. Waliamua labda hawajatoka kwenye awareness, hawajaenda hadi kwenye consideration. Wamekufollow lakini wanakufollow kwa sababu wanakufuatilia, hawajakufollow kwa sababu wanataka wanunue. Ni watu ambao wako kwenye hii awareness stage lakini hawajapanda kwenda, hawajashuka kwenda kwenye consideration stage ili wasogee mbele kwenda kununua. Okay? Sasa wafanyabiashara wengi wanapokosea ni wanatengeneza tangazo, wanataka moja kwa moja mtu akufahamu hiyo hiyo siku anunue. Hiyo kitu haiwezekani. Sasa najua naongea vitu vingi hapa, lakini najua utanielewa. Ndio maana nataka nirudi hapa. So let's say huyu dada ana hawa watu wote 20,000 wamemfahamu, 48,000 wamemfahamu, elfu arobaini na ngapi hawa, elfu ngapi hawa wote, ili tuweze kuwauzia. Sio lazima tutengeneze tangazo jipya ambalo linaenda kwa watu wapya ambao hawamfahamu. Tunaweza tukatengeneza tangazo ambalo linaenda kwa hawa watu wanaomfahamu tayari. Sasa unawezaje kufanya hivyo? Ndio ninachotaka nikusaidie leo. Kwa sababu kuna mdada mmoja ambaye alinifuata, alinitafuta WhatsApp akaniambia anatamani aongeze mauzo. Nikaangalia page yake, nikagundua page yake ina followers wengi. Na kwa kuwa ina followers wengi lakini haina engagement, ina maana watu wengi wanamfahamu lakini hawa engage na content zake. Yaani alishindwa kuwatoa watu kutoka kwenye ile awareness stage kwenda kwenye consideration stage. Kwa hiyo badala ya kutengeneza matangazo ya kulipia yanayofanya awareness tena ili watu wamfahamu watu wapya, afanye wale watu ambao tayari washamfahamu washawishike kununua zaidi. Sasa ili uweze kufanya hivyo, lazima ujue jinsi ya kuwatangazia hawa watu peke yake wanaokufahamu, na ndio ninachotaka tuzungumzie leo. Nimeongea sana. I say, haya, Mungu asante. Tuendelee. Okay, sasa hapa tuseme hii ndio sehemu unayofanyia matangazo. Haya, hizi ndio kampeni zako, okay? Sasa hii ni account ya mfano. Hizi waga situmii kwa ajili ya matangazo. Waga natumia Instagram na Boost kawaida. So, nachofanya ni hivi. Nakuja hii sehemu ya audiences. Sawa. Hii sehemu ya audiences. Sawa. Naingia kwenye audiences, natengeneza wale watu, ile audience nawatengeneza na nawaweka kwenye kundi moja. Sasa ili uweze kufanya hivyo lazima ujue kutengeneza hizi audiences, na ndio ninachotaka tuzungumzie leo. Tuanze sasa hiyo kazi. Internet yangu japokuwa iko slow, lakini tutafika tu huko huko kwa sababu tuko Tanzania sote. Alright, sasa ili hiyo iwezekane inabidi nije hapa niondoe baadhi ya nanili. Naona inachelewa. Okay, ishafunguka hii hapa. Sasa hapa ndio nilikuwa mimi nina hizi audiences nimezitengeneza. Sasa kuna aina mbili za audience ninazotaka leo ujifunze kuzitengeneza. Audience ya kwanza ni watu ambao tayari wanakufahamu. Audience ya pili ni watu ambao wanafanana na wale wanaokufahamu. Narudia tena, audience ya kwanza ni wale wanaokufahamu, audience ya pili ni wale wanaofanana na wanaokufahamu. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye audiences. Okay, tulia tulia tulia. Ah, nimeharibu tena. Lakini ngoja nime reload. Nime reload. Anyway, tuendelee. So, nitakuja hapa kwenye audiences hapa. Okay, hapa kwenye audiences. Nitaklik hapa kwenye create audience. Sawa. Nikiklik kwenye create audience, Instagram itaniuliza unataka ku create audience ya aina gani? Je, ni custom audience au ni lookalike audience? Zipo hizo aina mbili. Custom audience ni ile ambayo unajitengenezea ya watu ambao tayari wamekufollow hawa. Alafu lookalike audience ni hawa watu ambao wanafanana na wale watu ambao tayari wamekufollow. Sasa leo nataka tuanze na hawa custom audience. Sasa hawa custom audience kwa sababu ni watu ambao tayari washa engage, wananifahamu. Either washa engage na video yangu, washaona video yangu, au washaona account yangu, au washa ni follow Instagram. Hao ndio watu wanaokufahamu. Ndio watu ambao wapo kwenye awareness stage tayari washapita. Au consideration stage washaingia tayari, ila hawajafanya maamuzi ya kununua. Sawa, sasa tunataka tuwatoe kwenye consideration stage kutoka kwenye kufahamu na kukufahamu kwenda kwenye kununua. Conversion ni kununua. Sasa ili tuweze kufanya hivyo tunakuja hapa, tunajiuliza hawa watu wako wapi? Tutakuja either wapo kwenye Instagram account. Unaweza kutumia video. Unaweza kama utumie video, utumie Instagram, utumie events, utumie lead form kama kuna form, kuna instant experience, kuna mambo mengine. Ila haya yote kama unatumia Instagram, nataka uache haya yote, uchague tu Instagram. Okay? Lakini kama una video maalum ambayo uliwahi kupost labda ikaenda viral na unataka uretarget hao watu walioona hiyo video, unaweza ukachagua hapa kwenye hii video. Sawa? Lakini process ni ile ile kwamba nitaenda kwenye labda Instagram, mimi nitakuonyesha Instagram hapa, nitapiga next. Alafu itafunguka hii sehemu ambayo inaniambia, ah, kumbe sasa kama unataka kutengeneza Instagram custom audience ya Instagram, tuambie unataka watu gani. Sasa nitakuja hapa, hapa si ni Instagram, umeona? Nimeclick Instagram. Wananiambia include accounts center accounts who meet any of the following criteria. Sasa mimi hapa naweza nikajiuliza, je, nataka hilo kundi liwe la aina gani? So kadri tunavyofanya utanielewa, okay? So hapa kuna kitu kinaitwa events. Events ni kitu ambacho kimetokea kuwapa identity wale watu. So kwa mfano kuna ngoja ni zoom hapa ili ngoja ni nani hapa ili uone, ili twende pamoja. Kuna account center accounts who started following this professional account. Nikiklik hapa alafu nika save, ina maana hapa nitakuwa na deal na watu pekee ambao walinifollow. Kwa hiyo watu walio ni unfollow hawataona tangazo langu. Narudia tena. Nikiklik account center who started following this professional account, nitakuwa tangazo langu litaenda kwa watu pekee walio ni follow. Tuko pamoja? Hem, niambie kwenye comments kama unanipata mpaka hapo. Okay? Yaani naweza nikatengeneza tangazo linaloenda kwa watu ambao wamenifollow peke yake. Ulishia kuona unaonyeshwa tangazo na mtu ambaye haujamfollow? Sasa ili tangazo halitoenda kwa watu ambao hawajakufollow. Litaenda kwa watu ambao wamekufollow peke yake. Haya, hii ya pili nimechagua na nikichagua account, everyone who engaged with this professional account.
Ina maana tangazo litaenda kwa watu ambao wameengage na professional account yangu. Kama wamepost, wameona tangazo langu wakalike, wameona tangazo langu wakacomment, wameona tangazo langu wakasave, au wameona video yangu, video yoyote tu, video yoyote kati ya hizi video zote, video zozote walizoona wakalike, wakashare, wakacomment, wakasave, hata kama hawajanifollow lakini wamelike, wameshare, wamecomment, wamesave, hao watu ndo everyone who engaged with this professional account. Okay? Tumeelewana hapo. Twende namba 3. Kuna hii everyone who visited this professional account. Okay? Hii ni special kwa wale watu ambao let's say umetengeneza tangazo, watu wakaja wakaona account yako lakini hawajakufollow. Hii ni wote ambao waliwahi kutembelea professional account yako. Hata kama walikufollow, hata kama hawajakufollow, hata kama hawakulike video yako, hata kama hawakulike, haijalishi, lakini waliona account yako. Waliiona tu, waliitembelea pale page yako wakaiona. Unaweza kuwatengenezea hao watu tangazo. Okay? Haya, kuna wengine sasa. Kuna account center accounts who engaged with any post au tangazo. Ina maana hawa ni watu ambao wali engage au waliona au kuengage na tangazo lolote au video yoyote. Kwa mfano kama nataka, unaona kwa mfano hapa let's say nimeona kuna video ambayo nimeona hapa imepata views hii imepata views 98,000 hii. Naweza nikatengeneza tangazo liende kwa wote ambao wali engage kwenye hii video peke yake. Kwa hiyo ninachofanya ni na click hapa kwenye account center accounts of who engaged with any post. Sasa unaweza ukajiuliza, sasa nitachaguaje hiyo post? Usijali, tutachagua hiyo post. Kuna sehemu ambapo tutalazimika kuchagua hiyo post. Okay? Cha muhimu ni uwe umechagua kitu sahihi hapa. Haya. Kuna jingine hapa, kuna nyingine unaweza ukatengeneza tangazo kwa watu ambao wamekufollow, wamekutumia message peke yake. Wewe unachojua tu ni kuboost. Si ndio? Na hivi vitu huenda hujawahi kuambiwa. Kama hujawahi kuambiwa tafadhali niambie kwenye comments. Niambie kwenye comments ili niwe nakuletea hivi vitu vipi ambavyo hujawahi kuambiwa. Si ndio? Asante sana, asante sana. Okay, so tuendelee. Unaweza ukatengeneza tangazo likaenda kwa watu ambao waliwahi kutumia message. Sawa. Kwa hiyo nikichagua hapa ili nikasave hii audience, nikichagua ndio ione tangazo langu, watakuwa ni watu pekee ambao waliwahi kunitumia message peke yake. Na mwisho kuna account center accounts ambao walikufollow. Sawa. Kuna watu ambao, I mean, watu ambao walisave any post. Kuna ile unatengeneza tangazo afu unaona watu wengi wanalifollow, wengi wanalifollow. Unaweza hao watu peke yake ukawaonesha tangazo, kwa sababu mtu aliyelifollow kuna sababu ya kila moja kwa nini iko hapa. Sawa? Kuna kila moja kwa nini ipo hapa. Kwa mfano, kama watu wanao save tangazo ni watu ambao wanataka kesho waje kuliona hilo tangazo ili waamue kununua, labda watakuja kununua baadaye. Yaani leo labda wamejikuta kwenye wakati ambao hawajafanya maamuzi ya kununua, lakini kuna kitu cha maana wameona kwenye hilo tangazo. Kwa hiyo kama wewe umetengeneza offer alafu kesho na kesho kutwa unataka labda kesho na kesho kutwa unataka kufanya mauzo ya faster, badala ya kufanya mauzo kwa kutengeneza tangazo tena kwa watu ambao wapi ambao hawakufahamu, unaweza ukatengeneza tangazo likaenda kwa watu ambao walisave tangazo lako lililopita ambalo ulikuwa unatangaza kitu kile kile. Kwa hiyo ukiklik hapa itakuwa hivyo. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Sasa kuna mambo mengi yanayofuata, lakini hapa nataka tuchague kwa mfano watu walio engage na content zako, labda watu walio kufollow au watu walio engage na content zako. Okay? So pia na mambo mengi ya kukuelezea, kwa hiyo niwie radhi kwa jinsi ninavyozungumza vitu vingi kwa wakati mmoja. Hapa hapa naweza nikaongeza tena wengine. Kwa mfano, badala ya kuchagua tu followers peke yake, naweza nikaja hapa tena nika include more people. Hapa kuna neno include more people. Nikiclick include more people, wananiambia tena unataka include wapi? Nataka tena ni include labda watu walio engage na tangazo langu. Hapa nilichagua watu walio engage na professional account yangu, hapa walio engage na tangazo langu. Na naweza nikaja tena nikaongeza tena watu walio ni follow. Naweza nikaja tena. Sasa hapa kuna vitu ambavyo inabidi uzingatie. Kuna vitu ambavyo wanakukataza kufanya. Wanakuambia huwezi kuchanganya kati ya watu ambao wamekufollow na watu wengine, kwa sababu mara nyingi watu waliokufollow ni watu wale wale. Kwa hiyo hii ni ngumu kuiweka kwa pamoja. Kwa hiyo ninachoweza kufanya, naweza labda nikachagua hii kwamba yeye haya makundi matatu, okay? Kundi la kwanza ni watu walio engage na account yangu. Kundi la pili ni watu walio engage na post yangu. Kundi la tatu ni watu walionitumia message. Hawa naweza nikaweka kwa pamoja. Sasa mimi ninayoshauri, unaweza ukajiuliza wewe unatushauri ipi? Mimi nashauri watu walio cha kwanza walio kufollow ni liwe kundi lake peke yake. Kwa sababu followers wako ni watu ambao wamekufollow kwa sababu kuna kitu wanataka. Mtu kukufollow ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Kwa sababu ukiangalia Hizi content zetu zote hapa zinapata views nyingi sana, lakini sio wote wametufollow, japokuwa tuna followers 100,000. Hata mimi ukiangalia kwenye account yangu, watu wanaangalia account yangu, watu labda 200,000, 300,000 wanaangalia video yangu moja, lakini sio wote wananifollow, lakini hao wote naweza nikawa retarget na waga na retarget. Kwa hiyo labda nimechagua hivi. Ukishachagua unawapa jina. Kwa hiyo inabidi uwape jina, waambie followers 2025. Okay? Haya. Nikicreate hii audience. Sawa? Nikicreate hii audience, Instagram itaanza kuwatafuta hao watu. Sawa? Itaanza kuwatafuta hao watu. Ukiangalia hapa kuna neno imeniambia populating. Populating. Populating ina maana iko inaweka watu humo ndani. Inaanza kuwaleta hao watu waingie kwenye kundi moja. Ukiona imeandika ready ina maana unaweza ukawatumia. Populating ina maana bado wanaongezeka. Kwa mfano hawa, mimi waga na hawa wateja wanaitwa mteja kipenzi. Kwa sababu video yangu bado inaendelea, bado Instagram inazidi kuwaongeza humo ndani. Ndio maana imeandika populating, imeandika bado kwamba ina populate kwa sababu video yangu bado inaendelea kupata views, kupata views, kupata views. Okay? Sasa ukija hawa followers 2025, nikija kwenye tangazo huku naweza nikaja nikawatengenezea tangazo. Okay? Naweza nikaja hapa nikawatengenezea tangazo. Na watengenezaji tangazo, ngoja nikuoneshe sasa maajabu ya Musa. Haya. Iko ina load hapa. Kwa hiyo tuisubiri. Ah, sina maji ya kunywa leo. I say na shida. Okay. Sasa hapa naweza ngaja kwenye kutengeneza tangazo. Nakuja hapa na click create. Okay? Inaniambia ha, unataka kutengeneza tangazo la nini? Nita click engagement. Kama nataka hawa watu wanitumie message, nita click engagement. Okay? Nikisha click engagement nitapiga continue. Alafu hapa itaniuliza unataka kufanya setup ya aina gani? Unataka sisi tukutengenezee au tujitengenezee? Hakikisha hiyo ni manual ili wewe mwenyewe uweze kujitengenezea tangazo. Facebook ukichagua hii tailored messages campaign, Facebook yenyewe inaamua iwapelekee wakina nani tangazo. Mimi hapa nataka mwenyewe ndo nijichagulie watu gani wa kujitengenezea tangazo. Kumbuka sinshawachagua kule chini wale ile audience yangu. Kwa hiyo nitaklik hapa continue, alafu itafungua hii sehemu nyingine. Sasa hii sehemu nyingine inafunguka ni muhimu sana kwa sababu hapa ninachofanya hapa ni kazi rahisi sana. Ninachoamua tu ni cha kwanza naondoa haya mambo ya special ad categories, naondoa haya mambo. Naondoa naipa campaign jina langu labda retargeting followers. Na retarget followers wangu ndio waone hili tangazo. Mpaka hapa nikishaona kile kitu kipo sawa na bajeti yangu, nachagua pia bajeti yangu. Labda nataka bajeti yangu iwe dola 10, dola 10 kwa siku. Okay? Wanasema your ad may get zero conversions. Nitawaambia haina shida, ndio bajeti yangu, msinilazimishe. Sasa hivi vitu mtu mwingine akiona hivi anahisi kwamba tangazo lake ni baya, lakini hii ni notification tu ya Instagram, ya WhatsApp, ya Facebook. Facebook inakwambia kwamba you may not get any conversions to the budget you have set. Tafadhali ongeza bajeti yako. Lengo la Facebook ni nini? Lengo la Facebook ni wao kukulazimisha uongeze bajeti kwa sababu wao wanataka pesa zako. Badala ya wewe kufanya hivyo, fanya kadri ya mipango yako. Usiende kisa Facebook wamekwambia hivi. Kwa hiyo mimi nitaibakiza hivi hivi. Alafu nitakachofanya nitapiga next. Nikipiga next tunaenda kwenye hatua ya pili sasa ya tangazo ambayo waga inaitwa adset. Sasa adset hapa ndo naweza nikasema followers engagement adset. Okay? Nitashuka huku chini hapa sasa ndo nitachagua. Nataka tangazo langu, nataka zile message zije wapi? Mteja akinitumia message anitumie message wapi? Je, anitumie message Instagram, anitumie message WhatsApp au anitumie message kwenye nani? Mimi nitachagua manual. Sawa, nikichagua manual naweza nikafuta Messenger, naweza nikafuta Instagram nikaacha WhatsApp. Au kama sipendi watu wanitumie message WhatsApp, nataka watu wanitumie Instagram, naweza nikachagua Instagram nikaondoa WhatsApp. Umenipata? Okay. Sasa kwako wewe huenda utachagua WhatsApp. Ila mimi labda nitaacha Instagram. Au wewe labda nitaacha, it doesn't matter. Chagua sehemu ambayo wewe uko active kwenye kuchat. Okay? Aya, tumemaliza hapo. Aya. Sasa kuna hii sehemu inaitwa performance goal hapa. Inaitwa performance goal hapa. Hapa ni Instagram inakuuliza unataka upate nini zaidi, to maximize nini? Je, unataka to maximize conversations kwamba upate message nyingi zaidi, au umaximize namba ya watu ambao wanaweza wakavutiwa na tangazo lako? Okay?
Sasa hapa, je, wewe unataka message nyingi au unataka watu wengi wanaotaka vitu vyako? Ndio swali. Kwa mimi nikiclick hapa, kama nataka message nyingi, kama unawaamini followers wako ni watu sahihi, mimi nashauri umaximize number of conversations. Kama unataka Facebook ikutafutie watu maalum ambao wanaweza wakanunua, watu wa rika fulani yenyewe inawafahamu kwa jinsi wanavyo behave kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukaacha kuacha hivyo kwamba unataka namba nyingi ya watu ambao wana uwezekano wa kununua, na hii ni nzuri zaidi pia. Lakini mtu mwingine anataka tu clicks, anataka tu clicks. Watu wengi watakao click kwenye hilo tangazo, unaweza ukaclick hapa. Ndio watu wengi wanadanganya kwenye mitandao ya kijamii kwamba tangazo letu linafanya vizuri sana. Tangazo letu linafanya vizuri sana. Kumbe wao wali maximize clicks. Sasa hizi clicks hazimaanishi kwamba ndo conversations, haimaanishi kwamba ndo leads, haimaanishi kwamba wale watu waliokutafuta ndo wamenunua. Lakini ukiamua umaximize leads, ina maana watu wote watakao kutafuta ni watu sahihi ambao wanawezekana wa kununua. Okay? Haya, tuendelee. Tuendelee hapa. Kwa hiyo nitashuka huku chini, nitaenda kwenye nitachagua tarehe. Mimi waga naacha mpaka tangazo liishe, waga naliacha hivyo. Alafu kuna hii sehemu sasa muhimu. Hiki ndio kilichotuleta hapa. Hapa kwenye audience controls. Hapa ndio muhimu sasa, ndio kilichotuleta leo. Sasa hapa mimi nitakachofanya, sawa? Nitakachofanya, nitashuka huku chini kwanza kidogo. Nita click hapa chini, kuna sehemu ya switch to original audiences. Nita click hapa. Sasa kwa nini wanaificha? Narudia tena. Kuna sababu kwa nini Facebook inajaribu kuficha hii kitu ya kuondoa ili urudi kwenye original audience. Kwa sababu Facebook inataka ubakize advantage audience. Sasa hii advantage plus audience ni kwamba Facebook yenyewe inakusikiliza unachotaka, alafu yenyewe inaenda huko inakutafutia watu wenyewe kwa jinsi inavyotaka. Kwa hiyo inakupunguzia wewe control ya tangazo, inakwambia wewe uiachie yenyewe Facebook inajua cha kufanya. Sasa kama wewe sio mtaalamu, hii inaweza ikakusaidia especially kama unataka ufanye utafiti baada ya muda fulani ujue wateja wako ni watu wa aina gani, kwa sababu hii advantage audience inakupa data zaidi kuhusu wateja wako ili ujue ni watu gani wa kuwatangazia kesho. Ila kwa kuwa mimi nishajua na wataka wakina nani, kwa sababu wote ni followers wangu, nitaondoa hii advantage audience, nita switch to original audience. Bado itarudi hapa iniulize kwamba kuna faida ya kutumia advantage audience, kwa sababu Facebook inataka nitumie advantage audience. Alafu pia nikitumia advantage audience nitatumia gharama kubwa kwenye matangazo, kwa sababu Facebook itatumia nguvu nyingi kunitafutia watu ambao wako nje ya ile kundi la watu ambao nime suggest. Okay? Na inakuonyesha kabisa hapa kwamba kuna return on investment kubwa sana, unapata up to 9% lower cost per result. Ila mimi nimeambia staki, nataka original audience. Kumbuka tena, ili uone kwamba Facebook inafaidika zaidi kwa wewe kutumia advantage audience. Mpaka hapa hii call to action imekuachia iwe ya blue. Imekuachia iwe ya blue. Kwa hiyo haitaki utumie original audience kwa sababu inataka utumie gharama nyingi kwenye matangazo. Sawa? Kwa hiyo mimi nita click hapa kwenye original audience. Ngoja uone. Nikiclick kwenye original audience vitakuja vitu vipya hapa chini. Vitakuja vitu vipya ambavyo havikuwepo toka mwanzo hivi. Ngoja tuone kama naweza nikarudisha ili uone. Okay? Ngoja nikuoneshe hapa. Ukiangalia hapa chini kuna vitu havipo hapa. Kuna umri haupo. Hamna sehemu ambapo Facebook inakulazimisha utaje umri wa watu wako. Hamna. Lakini nikiswitch to original audience napata more control ya data gani ambazo najua kuhusu wateja wangu. Kwa hiyo nikiswitch to original audience, hapa chini utaona chini hapa kuna umri. Naweza nikachagua umri. Sitaki mtu nayechagua awe kati ya kuanzia miaka labda 24 mpaka 65, mpaka 35. Okay? Nataka mtu asizidi umri miaka 35 labda. Okay? Umeona? Napata control ya tangazo. Napata tangazo langu liende kwa kina nani? Kama biashara yako wewe inauza vitu vya kina mama, chagua akina mama. Kama inauza kwa wanaume, chagua kwa wanaume. Sasa najua mtu mwingine atasema ngoja niweke tangazo, huenda mwanamke atataka kumnunulia mume wake. Kama mwanamke angekuwa anataka kumnunulia mke wake, angekuwa ashakuja kununua kutoka kwako, na hiyo ndio ingekuwa target audience yako. Lakini kama sio target audience yako, achana nao, kwa sababu unataka utumie gharama kubwa kwenye matangazo. Utajikuta unaonyesha kundi kubwa la watu, almost nusu ya kundi la watu unaoonyesha tangazo lako ni watu ambao hawawezi wakanunua vitu vyako. Hiyo si suggest. Bado ili uweze kuona kwamba Facebook inataka bado ichukue langu. Hapa chini bado imeniambia kwamba imewasha advantage audience. Mimi nataka nizime bado advantage audience hapa chini. Okay? Hii ndio maana ya advantage audience sasa.
Wale wanaojiuliza Advantage Plus audience inamaanisha nini? Advantage Plus audience inamaanisha unairuhusu Facebook ifikie people ambao wako beyond targeting options zako. Yaani Facebook ifikie nje ya malengo yako. Na hii ndo maana inafanya Facebook itumie nguvu nyingi kutafutia watu wengine, na inaweza ukajikuta unatumia gharama kubwa ya matangazo. Kwa hiyo hii ni nzuri kama una bajeti kubwa ya matangazo na unataka watu wote ambao wako Tanzania wanaoweza kufahamu wakufahamu. Hii ni nzuri sana. Lakini kama una bajeti ndogo ya matangazo na unabana, unajaribu kupata return kubwa ya investment ya tangazo lako, unaweza ukaiacha hii. Okay? So kama unavyoona hapa nimesha select mpaka hapa unaweza ukaweka hadi location. Lakini kumbuka lengo letu sio kufanya hii targeting. Lengo letu ni kutarget followers wetu, si ndio? Na nachoweza kufanya na kuja hapa kwenye use saved audience. Okay? Hapa nikiclick kwenye saved audience hapa. Hapa inaniambia kwamba hawapo. Ngoja, ngoja, tulia. Tulia wa load. Wako wana load hapa. Wako wana load, wako wana load. Wako wana load followers. Yani nione. Okay. Anyway, so hapa ya niandike hapa. Hapa lookalike audience. Lookalike audience. Unaona? Ah, imetoka. Sijui kwa nini imetoka. Nahisi kwa sababu ya mtandao. Lakini unaweza ukaona hapa kwenye lookalike audience hapa wapo hapa, sema ina load, lakini hawa followers wengi washafika hapa. Hawa hapa. Kwa hiyo nikiclick hapa. Nikiclick hapo nimemaliza. Yaani ndo hapo ndo hicho tu ninachohitaji kufanya. Haya mambo mengine huku chini nayaondoa, sawa? Nachagua tu hawa peke yake basi. Unaona? Wanasema you have selected a custom audience that we are still matching to profiles on Meta Technologies. This can take up to 3 days. Usijali. Usijali kuhusu haya mambo, ni kwamba Facebook bado, Meta bado inajaribu kutumia AI kukusanya wale watu iwaweke kwenye kundi moja ambao wewe umewaita followers wako. Lakini bado inaendelea kuwakusanya ili kuweza kuwatag, ili iweze kuwatarget. Vitu vingine hapa unaweza ukaandika, lakini so far mpaka hapa tulivyofika tumemaliza. Tumemaliza. Kwa hiyo nataka watu location wawe Tanzania. Nachagua Tanzania hapa kama unavyoona. Wawe Tanzania tena naweza nikaondoa Tanzania nikaweka Dar es Salaam. Okay? Location yangu iko wapi? Location yangu iko wapi? Location hapa nataka ya nione. Hii hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo naweza nikaweka Dar es Salaam. Bado unaona kila ninapoweka hii wananilazimisha niweke advantage audience. Mimi nimekataa, nataka iende kwa followers wangu peke yake. Nimekataa. Okay? Bado wananiambia kijana, yani bado wananilazimisha. Kwa hiyo kama hutaki kuitumia hiyo advantage audience, achana nayo. Achana nayo. Okay? Lakini narudia tena, hii inaweza ikakusaidia kama unajaribu kufanya utafiti kujua wateja wako ni akina nani. Hii inaweza ikakusaidia bado kama unataka kufanya utafiti kujua wateja wako wanapendelea nini, wateja wako ni watu wa aina gani. Unaweza ukaitumia hii ukaiacha ili uweze kufanya hizo nanili. Okay? Mpaka hapa na hisi nilikuwa nishamaliza placements. Hai, angalia kitu kingine hapa. Jinsi Facebook ilivyo na ushirikina. Facebook bado inataka ikuwekee. Kuna ulishie kuona unaingia Instagram una peruse. Kwa mfano unavyokuwa na peruse hapa. Ngoja nikuoneshe hapa. So nikiwa ndani ya Instagram hapa na peruse. Iko wapi Instagram yangu? Funguka faster. Okay. So nikiwa hapa Instagram nikaanza kuscroll. Umeona hili ni tangazo. Umeona hili ni content ya kawaida. Hii ni content ya kawaida. Hili ni tangazo. Hii ni content ya kawaida. Hii ni content ya kawaida. Hili na hisi tangazo liko wapi? Nipe tangazo. Tangazo lipo karibu. Hili ni tangazo la Mailchimp. Kwa hiyo umeona? Sasa kuna ile kwamba ukiwa kwenye reels huko. Ukiwa kwenye reels huko. Sawa. Yangu Mr. Code. Kwenye reels huko nakutana na tangazo. Hili ni tangazo. Okay?
Kuna kuku.
Narudi tena, narudi tena, narudi tena. Nakutana na tangazo. Kwa hiyo umeona kwamba kuna maeneo tofauti ya matangazo. Nikiwa kwenye reels naona matangazo na nikiwa kwenye profile hapa naona matangazo. Umegundua hilo? Lakini pia kwenye story, nikiingia kwenye story zangu hapa, sawa? Nikiingia kwenye story hapa,
Usitangaze kwa kila mtu.
nikaanza kwenda hivi. Umeona nimeona tangazo jingine hapa. Nimeona nikirudi huku nakutana na tangazo.
Je,
Umeona? Hayo yote ni matangazo. Sasa Facebook inajuaje kwamba inabidi iweke tangazo lako hapa? Kuna hii sehemu hapa chini, humu ndani imeandikwa placements hapa. Ndio tangazo ambapo Facebook inataka iliweke. Sasa naomba nikuoneshe maajabu hapa. Ukiangalia hapa Facebook imeshaweka hii Advantage Plus audience. Yenyewe ishaamua ikuwekee wapi tangazo. Na kushauri ondoa. Njoo hapa click edit, boom, alafu weka manual placements.
Kitakuja kitu kipya kabisa hapa hujawahi kuona. Ukiweka manual placements, yenyewe inachagua wapi kuwekea tangazo. Mimi sitaki tangazo langu liende Facebook. Kwa nini niliamua niwekee Facebook? Sawa. Kwa hiyo hii ni muhimu sana uifahamu. Nashuka tena huku chini. Nachagua hata Instagram, umeona imechagua Instagram kwa sababu huwezi, lazima uchague sehemu moja hapa. Kwa kuwa mimi nimechagua Instagram peke yake, nashuka huku chini, naamua sasa. Naamua. Ndani ya Instagram nataka bado tangazo liende wapi? Je, liende kwenye Instagram feed? Ndio. Liende kwenye Instagram profile feed? Hapana, sitaki. Okay? Haya, nataka liende kwenye explore page. Explore ni hapa. Inakuonyesha kila kitu hapa. Explore hii hapa. Kule wakati hapa ndani ya Instagram hapa kwenye explore hapa ndio explore. Kuna matangazo mengi yako hapa. Ngoja nikuoneshe matangazo hapa, sijui yako wapi. Ngoja nione kama nayaona hayo matangazo. Sijui ni tangazo. Poleni sana kwa kuwaonesha huyu mwamba anacheza. Anyway, anakula sindimba. Sasa mimi waga naondoa hii explore, lakini pia naondoa na hii explore. Huku ndo matangazo yanapokaa pia, wanawekaga matangazo. Sasa haya matangazo pia ni mazuri especially kwa search na mambo kama hayo, ila mimi sitaki kuyaweka kwa sababu followers wangu mimi wanapenda kukaa kwenye feed na kwenye reels na kwenye story. Bas, kwa hiyo nataka kwenye feed, kwenye reels na kwenye story. Full stop. Nitashuka hapa kwenye story, nitachagua ndio Instagram stories, Instagram reels, nitachagua Instagram reels, kuna Instagram profile reels nitachagua. Sasa hii Instagram profile reels ni ile kwamba kwenye profile ya mtu huko una scroll kuna matangazo yanakuja hata kwenye profile ya mtu mwingine. Mimi sitaki hiyo. Nataka mtu akiwa kwenye profile tu kwenye Instagram anapita kwenye reels ndio aone hilo tangazo. Kwingine huku nimezima. Kuna show more options. Hapa kwenye more options unaweza ukachagua. Unachagua the device. Kwa mfano unaweza ukachagua watu wanaotumia iOS peke yake, watu wanaotumia app, simu za Apple peke yake. Unaweza ukawachagua hawa watu. Alafu kisha yani vitu nahisi umenielewa kwamba kuna mambo mengi, eh? Si umenielewa? Haya, asante sana. Basi itoshe kusema kwamba umenielewa, na kwa kuwa umenielewa mpaka hapa tangazo linakuwa lishakaa vizuri. Okay? Sasa kuna haya mambo ya jamani, tangazo langu linanionyesha hivi hivi vitu. Hii haimaanishi kwamba tangazo lako ni baya. Hii inamaanisha kwamba Facebook ina suggest vitu kwangu ili nifanye, kwamba Facebook inadhani kwamba sijui ninachokifanya. Lakini kwa kuwa mimi ninajua ninachokifanya, haya hivi vitu havinitetereshi kwamba you could improve your performance including 6 more placements for one set, for one ad set. Yani Instagram inachofanya inaniambia kwamba nibadilishe maeneo niliyoweka tangazo, niongeze maeneo mengine. Mimi sitaki. Sasa ndo hii kitu kinawafanya watu waogope kufanya setting ya matangazo huku, kwa sababu labda kwa sababu hawajui, lakini pia wanaogopa hivi vitu. Hapana, mimi nikishafika hapa nimemaliza kitu ninachotaka, napiga next, naenda kwenye tangazo lenyewe hapa. Sasa hapa ndo kwenye tangazo lenyewe, ile video, ile picha, ile caption, ndo vitu vinavyoingia hapa. Sasa japokuwa nimekuelezea kwamba leo lengo la hii video, lengo la hii episode ilikuwa ni kukuonesha kitu muhimu ambacho ni kuweza kutengeneza tangazo ambalo unafanya retargeting. Sawa, una retarget watu fulani. Labda watu waliona tangazo lako alafu hawakununua, unatengeneza tangazo jingine kuwaonesha hilo tangazo jingine hao hao watu, ndio hiyo retargeting. Na hiyo kitu unaweza ukafanya kama nilivyokuonesha, unaenda pale unachagua audience yako, una select your audience, unaitengeneza hiyo audience, alafu unakuja huku unaiweka upya, unaiselect kama audience yako. Japokuwa nimesema hicho kitu ni muhimu, lakini naomba nitengue kauli hapa. Kitu muhimu kuliko vyote kwenye matangazo sio settings. Sio, hata hivi vitu vyote ambavyo nimefanya hapa sio muhimu ukilinganisha na umuhimu wa uzuri wa tangazo, ubora wa tangazo. Okay? Na ndio maana kwenye hili darasa hili, ukiingia kwenye hili darasa hili, ukiingia kwenye hili darasa, darasa liko wapi? Hili darasa la tumia AI kuuza challenge. Humu ndani tunaanza siku ya kwanza. Siku ya kwanza hii darasa la masaa matatu, la siku tatu. Humu ndani tunaanza kuanzia kwenye kutoka wazo la tangazo, kutengeneza wazo la tangazo mpaka siku ya pili tunajifunza jinsi ya kutengeneza lile tangazo. Na kuna notes kabisa huku unaweza ukasoma, kuna notes kabisa za kusoma. Lakini hii ni video kabisa, nipo darasani kama hivi ambavyo tunajifunza leo. Okay? Japokuwa huku tunakuwa relaxed kabisa. Sasa hivi niko na hype. Okay? Siku ya tatu unajifunza kutengeneza tangazo ambalo linagusa hisia za watu. Na ndio kinachomata. Kinachomata sio hizi settings ambazo nimezifanya. Kinachomata ni je, mtu akiona tangazo atajisikiaje? Atataka kununua kweli au atakasirika au atanipotezea? Kwa sababu hata kama nikiset tangazo vizuri, nikaliweka lionwe sehemu vizuri kabisa, Bado mtu anaweza kaliignore ile tangazo kama tangazo halivutii vizuri, halivutii watu. Okay? Haya. Kwa hiyo hapa ni sehemu muhimu sana. Japokuwa ni muhimu, lakini hakikisha kile kitu unachokiweka kama tangazo humu ndani kiwe kitu muhimu sana. Yaani iwe tangazo ambalo umeliwekewa mawazo. Usitumie siku moja kutengeneza tangazo. Of course mimi naweza nikatumia siku moja, ndani ya siku moja kutengeneza tangazo zuri. Lakini tangazo linahitaji uliandike, ulipangilie, upangilie campaign, ujue utamtarget nani. Je, litakuwa ni tangazo la retargeting au tangazo la awareness? Je, ni tangazo ambalo unataka mauzo ili uweze kule mwanzo uselect sales? Hivyo vitu vyote lazima uvipange toka mwanzo, okay? Na waga mimi nawasaidia sana sana wafanyabiashara wengi. Kwa mfano huyu ambaye nimekuambia kwamba ni mteja wangu huyu, ndio hiyo kazi ambayo waga nafanya, na hakikisha tumepangilia kampeni toka siku ya kwanza, na ndo hivyo, okay? Na anauza bidhaa kama hizi, bidhaa za wajawazito, hizi bidhaa kwa ajili ya watoto, hizi bidhaa kwa ajili ya kwa mama aliyejifungua, na pia bidhaa kama hivi unavyoona anaziongelea, lakini pia ana madarasa na mambo kama hayo, madarasa yake kwa ajili ya kuwasaidia wajawazito na vitu kama hizo, okay? So mimi ninachotaka ufanye ni ujifunze kutengeneza tangazo zuri, kwa sababu hivi vitu vyote ni vitu ambavyo vinabadilika. Ndio maana sasa hivi wameleta haya mambo ya advantage audience, watu wamechanganyikiwa, matangazo yao hayauzi, matangazo yao hayaleti matokeo, kwa sababu ya kitu kadogo tu kameletwa. Kwa sababu Facebook inalazimisha iwaletee wateja ambao hata Facebook haitujui sisi. Of course inatujua mtandaoni, lakini behavior zetu sisi kama wabongo ni tofauti kwa sababu ya utamaduni wetu, tofauti na wazungu, tofauti na watu wanaoongea Kiingereza. Okay? Haya. Kwa hiyo huku utafanya kama kawaida, uta select let's say kama ni carousel, kama ni single photo au video. Je, utatengeneza tangazo au utatumia existing ad? Kama unataka kuboost, utachagua existing ad kama unataka kuboost. Alafu nita select content hapa, nitakuja hapa nitachagua Instagram, nitachagua kwenye video zangu za Instagram hapa. Itanionyesha list ya video zangu za Instagram hapa. Alafu nitachagua hii video. Iko ina load sasa hivi hapa, iko ina load, iko ina load. Okay? Kwa hiyo kama nataka hii video ambayo nishaipost ndio ni boost, naweza nikaichagua. Kama ni hii video naweza nikaichagua. Nikichagua hapa inaniambia select, alafu inaanza kuiweka humu ndani. Unaona? Inaniambia hapa kwamba your video is processing. In the meantime you can continue creating other parts of your ad. Kwa huu wakati unaweza kutengeneza maeneo mengine ya tangazo lako, okay? So unaona mpaka sasa hivi bado inanilazimisha nifanye nanili. So yeah, mpaka hapa kila kitu kipo sawa. Kila kitu kipo sawa as long as nimefanya kila kitu vizuri mpaka hapa. Yeah, tangazo litaenda vizuri. Hivi vitu kwa mfano haya mambo ya Zilim Digital hasn't shared permission with you to run partnership ads. Hii haimaanishi kwamba tangazo ni baya. Ina maana kwamba tangazo nililiweka afu nikashare na account nyingine, alafu hiyo account bado haija accept. Kwa hiyo nimekuja kurusha tangazo hilo la hiyo content ambayo nilitaka to share na bado sijashare, kwa hiyo inanipa tu hiyo notification. Sasa mwingine anaona hivi ana panic, lakini it's very simple. It's very simple. Okay? So my friend, kuna darasa specific humu ndani la matangazo ya kulipia. Ngoja nikuoneshe. Ngoja nikuoneshe. Humu ndani kuna hili paid advertising masterclass, okay? Ukiona 348,000. Lakini of course ukiingia kwenye program ya siku 30 ambayo ni kama 400,000 hivi au laki ngapi sijui, angalia kuna darasa hapo chini limeelezea, lakini kama 499,000. Okay? Au ukilipia darasa hii program humu darasani kwa mwaka unapata haya madarasa yote bure. Okay? Unapata haya madarasa yote bure. Na mtu mwingine anaweza akasema kwa nini umeweka madarasa bei ndogo? Kwa sababu nataka kila mtu ajifunze. Nataka kila mtu ajifunze. Mwingine anaweza akasema umeweka madarasa bei kubwa kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mnajifunza huko ambavyo vimewapelekea nyinyi mshindwe kupata matokeo, vimekupelekea ushindwe kupata matokeo. Sasa kwa nini mimi ambaye naenda kukuletea kitu kizuri ambacho kinaenda kukuletea matokeo nikupe bure? Na hisi kama it's not fair. Kwa hiyo yeah, that's the whole point. So karibu sana, nimekuachia link hapo chini, ingia darasani kama unataka kujiunga. Lakini hivyo ndivyo unaweza ukafanya watu walio kufollow waone tangazo lako peke yake, wale ambao hawajakufollow wasione tangazo lako. Lakini pia watu walio engage na tangazo hivi, hujawahi kuona una engage na account ya mtu, una like video zake, una share video zake, afu baadaye unaanza kuona matangazo yake? Hicho ndio kitu wanachofanya. Sawa, hicho ndio kitu ambacho waga wanafanya. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa wewe kuwa hapa na tutaonana kwenye video inayofuata. Lakini pia nimetengeneza hili darasa, hili darasa hili. So nahisi kama utakuwa ushaliona, Mungu akubariki sana. Lakini hili darasa hili ni jinsi ya Jinsi ya kutumia AI kujenga brand ambayo inakuletea wateja kila siku bila kutumia matangazo ya kulipia, bila kutumia matangazo ya kulipia. Na nitakuonesha jinsi ambavyo tumefanya kutengeneza kwa mfano hapa mpaka hapa ninavyokuonesha hapa. Hatutumii matangazo ya kulipia mpaka hapa. Video zote unazoziona hizi zote, hizi views zote ni organic. Zote hizi views 46,000, views 9,000, 13,000, 24,000, 46,000. Hizi nyingine content ni leo. Kwa mfano hii content yenyewe ni leo 26,000 tayari, okay? 18,000. Zote hizi ni organic. Hatujatumia matangazo ya kulipia, hatuja push, hatuja boost, yote hayo. Okay? Sasa ili wewe uweze kupata hivi vitu organic, lazima ujifunze jinsi ya kutengeneza zile content ambazo ni organic. Na ndio maana nimetengeneza program ya miezi 3 ndani ya siku 90 na kufundisha mimi na wewe, na kufundisha vizuri tu jinsi ya kutengeneza hizi content, yani hautahitaji hata kukutana na mimi kwamba we ofisi zako ziko wapi. Hauhitaji hata, nipo ofisini sasa hivi, hauhitaji kuja ofisini. Kwa sababu madarasa yangu yote utayapata hapa online, yako humu ndani, yapo humu ndani. Na yote haya ndio wateja wangu walipitia. Kama huyu Dr. Aurelia aliweza kupata followers 20,000 ndani ya hizo kipindi cha miezi 3 bila kutumia ads. Na unaweza ukaona kwenye hii video, okay? So nitalink zote hizo video hapo chini, unaweza ukajifunza zaidi kama unataka kujifunza, lakini other than that yeah, I hope utakuwa umejifunza kitu. Tutaonana kwenye video inayofuata. Click link zipo hapo chini. Tutaonana, bye bye. Hakikisha umesubscribe lakini. Alright.